Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rahma alimpatia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akampamba na ile rahma awe na mwenendo na tabia nzuri na mwenendo bora itakayokuwa kiigizo, itakayokuwa ndiyo njia ya sababu principal, ndiyo njia moja ya sababu ya muhimu ya kuvutia watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema al-dinu muamala, dini ni comportement, dini ni ile kuamiliana, dini ni kuamiliana. Hapa tunaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajasema dini ni swala, dini ni swaumu, ni zakati, ni haji, lakini anasema dini ni kuamiliana, dini ni tabia bora na nzuri unayokuwa nayo, ndio dini inatakikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi hadithi ma rawahu Imam Muslim fi sahih Muslim anasema albirru husnul khuluq, anasema hakika mambo mazuri, wema ni tabia nzuri, na tabia nzuri ndiyo dini, na tabia nzuri ni dini. Na hapa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anataka kutufunza kuonesha kwamba pepo inaandaliwa wenye dini, pepo inaandaliwa wenye dini. Hata kwenye hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema fi ma rawahu Imam Ahmad, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumambo anaomba mtu, anatuomba sisi Mtume Muhammad anasema idhmanu li min anfusikum sita adhmanu lakumul janna, anasema munidhamini, fanyieni kazi mambo sita, mimi nitawapa garanti. Hapa ni mtume anazungumza, la yantiqu anil hawa laqad zakallahu nutqahu sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu kisha kumutakasa maneno yote anazungumza, anasema atawagarantire pepo ya Mwenyezi Mungu kwa mambo sita. Kwa mambo sita hatutapata ndani yake swala, swaumu, zakati na haji. Ni mambo gani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anataka kutufunza dini, anakusudia ni dini ndio itakuwa sababu ya sisi kuingia peponi. Ni dini ndio itakuwa sababu sisi kuingia peponi, na sio maamaliyati madhahiri tunafanya maibadati. Haiko madhahira maibadati itakuwa ni sababu ya kuingia peponi, lakini mambo yenye sisi tunapuuzilia ni sababu kubwa kuingia peponi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema usduku idha hadathtum, semeni ukweli pindi unapozungumza. Ya kwanza ile, fanyia kazi, utapata garantia Mtume Muhammad anasema wa aufu idha wa'adtum, natekelezeni mnapotoa ahadi. Unapotoa ahadi ya kitu tekeleza. Na ya tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa addu idha atamanta, na nafikisheni amana ya watu wakati unawekeshwa, wanakupatia amana. Na hapa amana hisi na maanawi, anakuambia wakati unaletewa amana yoyote, basi hakikisha ile amana unahifadhi, unamrudishia mwenyewe amana yake. Isikuwe mtu alikuletea maneno yake na wewe unazungusha maneno yake, itakuwa hujafikisha amana. Mtume anatufunza maisha bora, mwana Muislamu bora mwenye dini. Hapa tunatafuta ni Waislamu lakini wenye dini. Tunaweza kuwa sote ni Waislamu lakini ndani kuna wenye dini na wenye sio, wenye hawana dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelesha ya nne, anasema waghudhu absarakum, anasema fumbeni macho yenu, fumbeni macho yenu kwa jambo lote haramu, na sio wanawake peke yake, mmoja ikiwemo wanawake, lakini mambo ya haramu fumbeni macho kwa mambo yote, Mwenzako Mwenyezi Mungu kamuneemesha neema, ampata gari, anapata nyumba, anapata watoto, anaruzukiwa kufanya pata kazi. Fungeni macho, shukuru Mwenyezi Mungu mahali alikuweka wewe, usimwangalie kwa jicho mbaya. Hapo ni kufunga macho, kuziba macho yenu, hifadhi macho yenu. Na ya tano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wahfadhu furujakum, anasema zihifadheni tupu zenu, msiweke tupu zenu isipokuwa kwa wanawake wenu wa halali. Na ya mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamalizia akisema wakufu aidiakum, anasema na ziwieni mkono wenu, msitoe, usinyanyue mkono wako kwa njia haramu, kuiba, kupiga mtu, kudhulumu mtu, kufanya jambo lolote mbaya, usinyoshe mkono wako. Hayo mambo sita Mtume anazungumuza hapo ni mambo inakupatia garanti wewe, inakudhamini wewe kuingia peponi, inakudhamini kuingia peponi. Swali utakavyoswali, lakini ikiwa mambo sita unayapuuzilia, pepo ya Mwenyezi Mungu huoni. Uende haji mara 10 mara 20, upuuzilie mambo ya tabia nzuri ambayo na ndio dini, pepo ya Mwenyezi Mungu huoni. Katika visa vilizotokea katika mafutuhat, ilipotokea Waislamu walipotawala Andalus, miji Andalus kwa hivi sasa ni Espagne, Portugal na un tiers ya France, ndio inaitwa Andalus. Waislamu ndugu zangu walitawala Andalus kwa miaka 800, karne 8, kwa maana 8 siècle. 8 siècle Waislamu walikuwa wanatawala hizo nchi zote. Lakini walitawala kwa nini? Walitawala kwa kupeleka kufundisha watu qala Allahu qala Rasul. Naam, walienda kufundisha watu qala Allahu qala Rasul, lakini kwa tabia zao. Hawakwenda wale hawaamini Qur'an. Utamfundisha qala Allahu na haamini Qur'an, lakini ile qala Allahu qala Rasul walikuwa na tarjuma, walifanyia tarjumani katika mwili zao, katika mwenendo zao, katika maisha yao. Wakasilimisha watu wote, ile miji yote walikuwa wakipokelewa. Majeshi ya Waislamu wakati wanaingia walipokelewa na wakaaji, walipokelewa na ile miji Andalus. Kila wakifika mji wanawapokea kwa kuwatupia maua, kwa kuwarushia maua, kwa kuwakaribisha kwa tabia nzuri. Walisoma kutokana na Uislamu na wakasilimu watu afuajan, watu wakaingia katika Uislamu makundi na makundi. Kwa nini? Kwa kuwa Uislamu ilipoenda kuendesha Uislamu, haikuendesha Uislamu inavyodaiwa kwa nguvu ya kutumia upanga, ya kuua watu. Hizo ni propaganda. Uislamu ni kitu ilieneza Uislamu na ikaikaa muji wa Andalus, Europe, na ilikuwa ile wakati ni kama ni thuluthu ama robo la Europa, ilikuwa kama ni un quart ama un tiers ya Europe ile wakati. Uislamu walikaa 8 siècle mzima walikaa hapo. Kitu iliwavutia wakaaji na wakasilimu makundi kwa makundi ilikuwa ni kuona tabia walqawanin man tabakat ala basharia. Yani Waislamu wanakuja na nidhamu, wanakuja na system, wanakuja na kanuni yenye haiko ya kiubinadamu, yenye watu wanazoea. Kwa nini walisema hivyo? Walipata kwa Uislamu kuna mambo yenye kawaida kiubinadamu haiwezi kapata picha. Walikuta ndio ni majeshi. Kanuni albasharia, kanuni ya watu kawaida wanajua mimi nikiwa, yani ukiwa na uadui na mtu mwenzako inamaanisha yeye ni adui wako, mke wake ni adui wako, baba familia yake yote ni adui wako, mali yake ni adui wako, mji wako ni adui wake, yani kila kitu chako ni adui wake kwa kuwa wewe ni adui yake. Hiyo ni kanuni, hiyo ndio kanuni ya basharia, kanuni ya wanadamu wote wanajua. Lakini Uislamu ilipokuja, Uislamu ilipofika na kuingia Andalus, ilipoingia Europe Islam, Espagne, Portugal na un quart ya France kwa miaka 800, ilikuwa majeshi wanakuja Wanakuja na Qur'an. Wao walikuwa na tarjumani Qur'ani. Qur'ani ilikuwa ni maisha yao. Haikukuwa Qur'ani bimujaradul qiraa. Haikuwa Qur'ani ni kusoma tu. Haikukuwa Qur'ani ni mtu akafanya kosa mtolee aya, wewe mwenyewe ile aya huifanyii kazi, lakini unamtolea mtu aya. Lakini wao ile Qur'ani ilikuwa ni maisha yao. Walijua kupitia mafunzo ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, walijua kama katika vita ni adui ndiyo ule tunaenda kupambana naye au tunaenda kupambana naye ni adui, lakini wakati tutamkuta hatunyoshe silaha juu, haiko adui, haturuhusiwe kumuua. Wakati tutamkuta mtu mzima, Sheikh Kabir fil umr, tutamkuta mtu mzima kwa umri, Muislamu katika Uislamu hairuhusiwi kumuua. Wakati tutakuta wanawake hairuhusiwi kumuua. Wakati tutakuta watoto hairuhusiwi kuwaua. Wakati mazingira, Uislamu hata kama tuko kwenye vita, Uislamu inafunza watu kuhifadhi mazingira. Walikuja na ile system, wanakuja hairuhusiwe kukata miti, hairuhusiwe kuchoma nyumba, hairuhusiwe kuvunja manyumba, hairuhusiwe kuvunja hata manyumba za ibada zao, hairuhusiwe kuvunja. Huyu ndio Uislamu. Watu walipoona hivyo, wazungu wa Andalus walipoona hivyo, wakaona hii inatoka nje ya kawanini albasharia, hii iko nje ya regle na prinsipe na sisteme ya wanadamu wanaishi nayo. Kwa kuwa mwanadamu ukiwa nayo adui ni adui mutlakan, ni adui kwa kila kitu. Manake ukiwa adui ya mwanadamu, kwa sisi binadamu tunavyoelewa, ukiwa adui manake yeye mke wake anakuwa ni adui wako, watoto wake ni adui wako, baba yake, mama yake, ukoo wake wote, kominote yake yote, nchi yake yote inakuwa adui yako. Ile ndio kanuni dunia inajua. Lakini Uislamu ilikuja, ilieneza na tabia nzuri, ilieneza Uislamu bila vita, bila silaha. Ilikuwa ni watu wanakuta hapana, hii ni dini ya kweli. Watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu afuaja, makundi kwa makundi. Na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema katika hadithi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, suila an akthar shay ma yudkhilu nas aljanna. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaulizwa kitu gani itasababisha watu wengi kuingia peponi. Mtume hakusema swala, zaka, saum. Ndiyo, swala, zaka, saum ndizo ni lazima kwa kila Muislamu, lakini hajataja hizo. Alitaja vitu viwili. Alisema atakwa wa husnul khuluq. Alisema ni kumucha Mwenyezi Mungu, yani kumutii Mwenyezi Mungu kwa kila aliamrisha, swala, saumu, zaka, haji, kila kitu kumutii, na kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa yote aliyokataza kuyafanya. Na ya pili ni nini? Akasema ni husnul khuluq, ni tabia nzima, ni tabia nzuri. Ndio watu wengi wataingia peponi ni kwa tabia nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tabia nzuri alikuwa nayo ilisababisha watu wanaingia Uislamu, al-baid wal-qarib, wasadiq wal-adu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tabia nzuri alikuwa nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu, wa innaka la'ala khuluqin azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu, hakika wewe tumekwisha kukupamba tu, umekwisha kamilika na sifa zote nzuri nzuri zaidi ya nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu waliingia Uislamu kwa ajili yake, watu wa mbali waliingia Uislamu kwa tabia yake nzuri, watu wa karibu naye waliingia Uislamu kwa tabia yake nzuri, marafiki zake waliingia Uislamu, waliambrase Islam kwa tabia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nzuri. Na maadui wake wengi tunawaona. Saidina Omar kabla Uislamu alikuwa nani? Sasa alikuwa ni adui mkubwa katika Uislamu, adui mkubwa, lakini kwa tabia nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia kwa Uislamu. Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi Muislamu kitu itatusaidia, na hasa katika zama zetu tunaishi kwa leo, kitu itatusaidia sisi hapa ni kurudilia hizo tabia nzuri alikuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.